Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo Mungu anatenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, weka matumaini yako kwa Kristo. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, yeye hutenda na hutenda kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tusichoke kusali, tusichoke kumtumainia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 3. Injili ya Yohane sura ni ya 11 mstari ni wa 3 hadi wa 7. Basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu: Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo Mwana wa Mungu atukuzwe. Yesu aliwapenda Marta, dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Kisha akawaambia wanafunzi wake, twendeni tena Yudea. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Unapoumwa, tunapoumwa mara nyingi tunajua ama tunaanza kujiambia kweli mimi nitakufa. Tunaanza kujiambia tutafanya nini? Tutakufa. Lakini siku ya leo Kristo anasema ugonjwa huo hautaleta kifo, hautakufa, ila Mungu anaenda kutukuzwa. Na si tu ugonjwa, hata changamoto fulani tunapitia katika maisha yetu sio ya kukumaliza wewe. Unakuwa na changamoto fulani hapa na pale, unaanza kufikiria mimi nimeisha, mambo yangu imeisha, Sijui itakuwaje. Hapana, hautaisha. Kuna jambo, kuna testimony, kuna muujiza unakungojea wewe. Kuna muujiza unakungojea wewe, hautakufa. Hiyo changamoto haitakumaliza. Mungu anaenda kujitukuza. Atajitukuza namna gani? Kuna muujiza anaenda kutenda. Kuna kitu fulani atafanya katika maisha yako kitakachobadilisha hali yako. Kitakachobadilisha hiyo maisha yako. Kwa hivyo usianze kufikiria kwamba oh, mimi niko na shida mingi, oh, mimi hizi shida zitanimaliza, zitaniua, haya magonjwa yataniua. Hapana. Kuna kitu Mungu anakupangia. Kuna kitu Mungu anakupangia na anakupangia wewe. Anakupangia wewe. Ndio maana hiyo shida haitakumaliza. Ndio maana hiyo changamoto haitakumaliza. Ndio maana huo ugonjwa hautakuua. Huo ugonjwa hautafanya nini? Hautakuua. Ni kwa sababu gani? Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Nawe pia tengeneza urafiki na Kristo. Tengeneza urafiki na nani? Na Kristo. Kuwa karibu na Kristo. Unapotengeneza urafiki na Kristo, unapokuwa karibu na Kristo, mwenyewe anakutetea.
Mwenyewe atakuongoza. Urafiki wako na Kristo ni jambo la umuhimu sana. Unapokuwa na urafiki na Kristo, hata haya magonjwa yakiingia hayatakaa. Hata ya magonjwa yakiingia hayatafanya nini? Hayatakaa ndani yako. Hayatakaa katika mwili wa kutengeneza urafiki na nani? Na Kristo. Ndio maana wakati Lazaro alikuwa mgonjwa, dada zake walitumanisha, walisema, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Tengeneza urafiki na Kristo ili hata ukipata changamoto, ukipata shida yote, waseme Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Haya maneno ni makubwa sana. Tengeneza urafiki na Kristo kwa kushika amri zake, kushika mafundisho yake, ili hata ukipatana na shida tuseme rafiki yako Yesu, huyu rafiki yako ni mgonjwa, msaidie. Kwa kushika amri zake Kristo, shika amri zake Mwenyezi Mungu. Usijichanganye mahali popote. Usijichanganye mahali popote, shika amri zake Mwenyezi Mungu, weka Mungu mbele. Tengeneza urafiki na nani? Na Kristo. Tengeneza urafiki na Kristo. Tengeneza urafiki na nani? Na Kristo.
Unapotengeneza urafiki na Kristo, hata ukipata shida, watu wako wataenda kwake, watamwambia, ponya huyu mgonjwa, ponya huyu mwanajumuiya, huyu ni rafiki yako. Sasa hatujui, sijui ni changamoto gani unapitia, lakini tunamwambia Yesu, rafiki yako ni mgonjwa, ako na hii changamoto, ili Yesu aweze kukusaidia. Ako na hii changamoto ili Yesu aweze kufanya nini? Kumsaidia, kukusaidia. Na Yesu anatuhakikishia kwamba ugonjwa huo hautaleta kifo. Hiyo changamoto ambayo unapitia haitaleta kifo. Utaishi na utaishi. Ugonjwa huu hautaleta nini? Kifo. Hiyo changamoto haitakuua. Mtumainie Mungu. Sasa kama ulikuwa unataka kukata tamaa katika maisha, usikate tamaa. Usikate tamaa. Wewe mtumainie Mungu, wewe msadiki Mungu, usikate tamaa. Mungu atakusaidia. Mungu atakuweka vizuri. Usikate tamaa. Usichoke, sali. Usichoke, omba. Mulilie Mungu kabisa. Mwambie, simama na huu mstari. Ugonjwa hautaleta kifo. Ugonjwa hautaleta kifo. Ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kuna jambo Mungu atafanya katika maisha yako kupitia hii shida ambayo uko nayo. Kutokana na hii shida ambayo uko nayo, kuna jambo ambalo Mungu atafanya katika maisha yako ambalo litabadilisha mambo. Ambalo litabadilisha nini? Mambo. Yatakuwa tofauti. Njia zitafunguka. Ushindi utapatikana. Kama ni magonjwa yatakuacha. Usikate tamaa. Usifikirie umeisha. Mungu anajua anafanya nini. Neno la Mungu linasema Yesu aliwapenda Martha, dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi.
Ni kama tungetarajia kwamba atoke mbio. Hapana, I know I am in control. Yesu anajua yuko in control na atafanya. Yuko in control na atafungua njia. Yuko in control na atabariki. Yuko in control na ataponya. Hakuna hali ngumu ambayo itafanya Yesu atoke mbio. Sema, oh, nikichelewa kufika kutaharibika. Hapana. Hakutoka mbio, alitulia tu. Kwa sababu afya, kila kitu iko kwa mikono za nani? Za Kristo. Anajua atafanya nini. Mwenyewe anajua atafanya nini. Kwa sababu Mungu anajua atafanya nini mwenyewe. Ni mimi na wewe kumtumainia na kumtegemea. Mtumainie na mtegemee Mwenyezi Mungu. Mtumainie na umtegemee Mwenyezi Mungu. Mtegemee Mwenyezi Mungu, atakuweka vizuri. Kwa hivyo mwana Padre Pio, hiyo hali yako ambayo uko nayo sio ya kukumaliza. Usifikiri unaenda kuangamia, hautaangamia. Hautaangamia. Mungu atakutetea. Hautaangamia. Mungu atakupigania katika maisha. Mungu atakutetea na kupigania katika maisha. Mungu hana haraka, anajua he is in control. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba hiyo shida ambayo unapitia, haya magonjwa ambayo unapitia hayatakuua. Mungu kuna jambo atafanya. Ingawaje Lazaro alikufa, Yesu alienda akamfufua. Yaani alimpata hali ikiwa zaidi mbaya kuliko ya kwanza. Mungu atatuongoza. Mungu atatuongoza. Ni kuweka tu imani kwa Mwenyezi Mungu na kuweka urafiki na Kristo. Kuwa rafiki ya Kristo. Shika amri zake na tenda mema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu kama wana Padre Pio. Naomba Mungu ukatutumie nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatusaidie katika maisha. Roho Mtakatifu atakayeleta uponyaji mwili na roho. Roho Mtakatifu atakaye tufanya tuzidi kukutumainia hata kama tunapitia changamoto, maana tunajua unaenda kutenda.
Kutenda na kutenda kabisa. Roho ya kukata tamaa utuondolee, maana wewe umesema ugonjwa huu utaleta kifo, changamoto hii haitaleta kifo, bali Mungu unaenda kujitukuza, maana unaenda kutenda na utatenda kwa kiwango kikubwa sana. Kutana na mahitaji ya watoto wako Mungu, wako na mahitaji tofauti katika familia zao, wanapitia mambo mengi. Mungu wakumbuke, wakumbuke na ujitukuze kwa kuwatendea muujiza mkubwa katika maisha yao. Mambo makubwa ya Mungu ya miujiza yaendelee kutendeka katika mikono mwetu. Kweli Mungu, neno lako litujenge mwili na roho, tuwe imara na tuendelee kukufuata, tuendelee kukusadiki. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee kabisa, tusikate tamaa na changamoto ambazo tunapitia ziwe za kutuua. Tunataka tusonge mbele na maisha tukimtumikia Mungu na tuwe na urafiki wa karibu sana na huyu Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, mama yetu, na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana Bwana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.